Mtakatifu, ni wakati mwingine tunaporudisha shukrani zetu mbele zako. Tazama wanao Baba, umewagusa kila mmoja kwa jinsi ulivyomjalia. Wengine wamekutolea sadaka za vikumi na marimbuko, lakini wengine wametoa sadaka za shukurani. Naomba kadri kwa kila mmoja aliyokutolea kwa moyo wa kukupenda, naomba karudishe maradufu kadri ya kiwango ambacho Bwana umeona kinafaa kwa ajili ya kumbariki mtu huyu. Ninakataa roho ya magonjwa kwa walionuia kwa ajili ya magonjwa. Ninakataa kila hila zote za adui. Ninavunja na kuharibu kila mkosi na balaa. Inua na mafanikio mbalimbali katika biashara na shughuli unazofanya. Iwe ni kwa wafanyakazi, iwe ni kwa wakulima, iwe ni kwa wajasiriamali, naomba kaongeze vipato vyao ili nyumbani mwako Baba kisipungue chakula. Ninaomba nikiamini Baba utarudisha baraka maradufu kupitia jina la Yesu na ikabidhi sadaka.
Asifiwe. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu. Sijasikia kama wapo watu, nasema nawasalimia katika jina la Yesu. Hongereni kwa mkesha vijana mliofika, na hongera sana kwa dada yetu Sara ambaye umekuwa pamoja nasi. Na mimi ninayo sababu ya kushukuru Mungu. Tunaendelea vizuri na masomo yetu Tazengwa. Leo jana tumefanya mtihani wiki la tatu, kesho tunaanza wiki la nne na baadaye wiki la tano tutakuwa tumemaliza muhula huu wa karibu na mwisho. Alhamisi wiki ijayo watafanya sherehe ndogo ya kutuaga na kuagana. Kwa hiyo tutakuwa na sherehe hiyo ya kuashiria kwamba tuko karibu kuondoka kwa awamu hizi, labda tutarudi tutakapokuwa tunarudi tena kwa masomo mengine. Pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwa mchungaji kiongozi. Jana wakati ananipigia simu anataka uhakika kama bado mimi mwanafunzi niko Tazengwa, nikajua anataka uhakika huo, nikamwambia nimesharudi na niko tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu kesho. Pokeeni salamu sana, amewasalimia. Na baada ya salamu hiyo, nina ujumbe ambao Mungu amenipatia na nimeufurahia, maana na mimi umenijenga. Kuna maeneo fulani ambayo nilikuwa nayaona, nafanya na kufikiri, kumbe Mungu amenigeuza kupitia ujumbe huu. Nami nikuombe sasa tuende pamoja. Maneno ya Mungu tunaposimama hapa hayaji kwenu tu, yanakuja pia hata kwa mhubiri. Na uwe mhubiri mzuri, lile litakalosema na wewe lifanyie kazi. Na leo tutaangalia mambo makuu. Kichwa cha somo itakuwa tu mwili mmoja wa Kristo, na itakuwa na visehemu visehemu nitavitaja, lakini kwa kunoti wewe andika tu mwili mmoja wa Kristo. Nitafundisha zaidi kuliko kuhubiri, ninahisi hivyo, lakini mtaona Mungu atakavyonijalia mbele. Nikualike tuende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Imeandikwa sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nataka tuyasome yote, lakini baadaye tutaangalia kiini cha somo letu katika mstari wa 12. Katika sura ya 12 mstari wa kwanza imeandikwa, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, roho ile ndogo, ya alama ile ndogo, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba Roho wa Mungu. Hiyo ni R kubwa inaonyesha ni Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Mstari wa 4, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho wa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa. Mwingine anapewa hiyo hekima, lakini mwingine anapewa neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine kutafsiri tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote, hizo zote zilizoainishwa pale juu, huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Mstari wa 12, maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba Wayunani. Ikiwa hapo unaweza kuweka makabila yako ni sawa, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Mstari wa 19, lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. 26. Na kiungo Moja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja navyo. Basi ninyi mkiwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake, na Mungu tuishie mstari huu, lakini peke yako unaweza ukaendelea chini. Nataka niseme na kanisa juu ya mfano huu mkubwa ambao Wakorinto walikuwa ni kanisa, na ni kanisa ambalo lilikuwa na tabia za kufanana kama haya maelezo yaliyotolewa. Lilikutwa lina mgawanyiko na lilikuwa na tabia ya kujivuna na kuona kitu kimoja ni bora na kingine sio bora. Ndio maana naanzia kutaja vipawa katika mfululizo wa mahubiri ambayo nimekuwa nikihubiri wiki tatu mfululizo. Nimekuwa nikiongelea habari za kazi za Roho Mtakatifu. Nahimiza juu ya kanisa kwa sababu ndio uhai wa kanisa. Kanisa linapokosa nguvu ya Roho Mtakatifu litabaki kama dhehebu, dhehebu ambalo halina uwepo wa Mungu, na kama ikibaki kama dhehebu, tutaenda kama madhehebu mengine ambayo hata katika Biblia yanatajwa. Waliingia hemani mwa Bwana, lakini wakiwa na dhambi zao na walitoka na dhambi zao. Ndio maana tunasisitiza juu ya Roho Mtakatifu. Sasa tunapoangalia juu ya umoja wa Kristo kama viungo, nikulete kidogo kwenye sayansi na mwili tulionao. Mungu ameweka vitu vya ajabu katika mwili yetu. Wakati naangalia namna gani mwili unakuwa umeunganishwa na kufanya kazi kwa ushirikiano, nilianza kuangalia vitu vingine vichache ambavyo pengine wakati mwingine kinadharauliwa katika mwili na kingine hakionekani kama kina thamani. Ukilinganisha uthamani wa viungo, unaweza kukuta kiungo kingine kama hakina thamani. Mdomo kauona mdomo una thamani sana kwa sababu unaingiza chakula, ukauona ni wa thamani, na ni kweli. Mwili unategemea chakula upite kupitia mdomoni, na ndani ya mdomo Mungu ameweka vitu kwa ajili ya kulainisha ili chakula kiende. Lakini sasa swali linakuja, kitakapoenda kitatokea wapi? Kimeingia, umeona uthamani ni kwenye mdomo, lakini kule kunakotokea na kwenyewe ni kwa thamani. Unajua kinatokea wapi chakula? Si unajua huko kinakotokea? Hata kupitisha mkono sasa hivi unatamani kwenda kunawa, kwa sababu umekosea mkono, umeshika huko, lakini uliposhika mdomoni wala ukutaka kwenda kunawa, kwa sababu unaona ni mahali ambapo hapana kinyaa. Lakini kiungo hicho Mungu amekiweka vinashirikiana. Akisema kwamba wewe hatukuhitaji, sawa, chakula kitaingia, halafu hakitoki, halafu anataka aingize kingine, na tumbo linamwambia bado tumejaa, hatutaki mwingine. Kwa hiyo ni lazima na mwenzake amwambie Bwana, tusaidie watoke hao waingie wengine. Uthamani wa viungo katika mwili unategemeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana akaja na mfano halisia wa kuelezea mwili jinsi unavyoshirikiana kama viungo. Mwili ni mmoja, lakini una viungo vingi, na mwili sio kiungo kimoja. Tunapotaja kiungo tunataja vitu mbalimbali katika mwili ambao kutengeneza mwili. Na kama mwili ukiwa na kiungo kimoja, Biblia inasema ku wapi sasa kuitwa mwili? Wewe ukawa na sikio tu, ni mwili lote ni sikio. Mwili wako uko wapi?
Viungo vinavyodharauliwa Mungu amefanya vionekane kuwa vina heshima. Kwa hiyo heshima ya kiungo inategemeana na namna kazi inavyofanya. Mungu wetu atusaidie sana. Na ametaja hapa kuna viungo vingine havina uzuri wowote ule, lakini ili vionekane na uzuri, kile kinachosifia uzuri kifunike uzuri wa mwenzake. Mungu wetu asifiwe sana. Nasema Mungu alitolea mfano wa mwili kwa sababu ya kutaka mashirikiano. Mkristo au mshirika kanisani ni kiungo cha mwili wa Kristo, na Kristo anasema kanisa ndiyo mwili wake. Kwa maana hiyo analitazama kanisa kama mwili wake. Anategemea katika kanisa aone kuna watu, aone mikono ipo, aone miguu ipo, aone macho yapo, aone mdomo upo, aone na kule kupo. Ndiyo anaita mwili wa Kristo. Nikwambie kuna siri kubwa Mungu aliyoiweka kwenye mwili. Ukipata tatizo la kiungo kimoja ambacho ni viungo viwili, viko viwili vinafanya kazi pamoja, kiungo kimoja kikipata shida, kwa mfano figo yako ikafeli moja, Mungu anachokifanya ndani ya mwili, ile figo itafidia kazi ya mwenzake. Labda nirudie tena, maana ni ya kisayansi zaidi. Figo yako ukabakia moja ni nzima, nyingine ina shida, haiwezi kufanya kazi, haiwezi ikasema kazi tulikuwa tumegawana, maana figo mbili zinagawana kazi. Vina mrija wa kupeleka kwenye kibofu cha mkojo na huku kuna mrija wake, lakini sasa figo ya huku ikifeli, wa huku anaambiwa fanya na kazi ya mwenzako. Ndio maana unaweza ukaishi na figo moja na maisha yakaendelea, ni kwa sababu ushirikiano uliomo ndani ya mwili, wanaelewana. Alafu kuna sasa hivi kuna kupandikiza figo, inatangazwa. Ukiona mwenzako amepata shida ya figo moja, mpatie figo yako moja kama unaweza. Ni zoezi kubwa. Na hapa Tabora ni mwanaume mmoja tu ninayemfahamu, au niseme ni mwanamke mmoja tu aliyeonyesha upendo wa dhati wa kusema mume wangu figo zangu zimefeli, zimefeli zote mbili, zimefeli figo zako mbili, ina maana tunakusubiria kufa. Alitoa figo yake moja mwanamke akampa mume wake. Hebu jiulize pale, mwanaume mwangalie mke wako, mwambie hivi, ungekuwa ni wewe ungenipa figo yako? Maana kuna watu mpaka watoto wa kuzaa anaambiwa kamtolee figo baba yako, figo zimefeli. Wanakuwa wanasimama wanasema huyo mwache ameshazaa, amemaliza muda, ukitoa figo shauri yako. Kuna mwanamke mmoja wale ukimwona namwambia na najua kabisa kwamba hawa hawataachana. Yaani mwanaume akimfukuza mke wake, mwanamke anaweza kadai figo yake na talaka ikaishia njiani, maana anatembea na figo ya mke wake. Mungu anajua ukipata shida ya jicho moja, jicho la pili litafanya kazi ya ziada kwa ajili ya jicho lingine. Ukipata shida ya mguu, kama mzee wangu Steven, wakati sala na wainua, nikasema hii maskini asiende kumuinua Steven.
Alianza kuwa hivyo pale kasema labda kigogo alisogeza lione sana asubuhi kwa haraka haraka. Ukipata shida ya mguu, Mungu anaongeza, utakuta mguu mmoja unaongezewa nguvu ya stamina. Ukipata shida ya miguu yote na ukawa unatembelea mikono, Mungu anaongeza power huko. Maana tunajua wenzetu kule wamefeli. Sasa narudi kanisani. Kanisani tunapaswa kuvitumia vipawa tulivyo navyo kwa kusaidiana. Wewe kama Mungu amekupa kipawa fulani, kitumie kama sehemu ya kiungo cha kanisa. Tumika bila kulaumu, tumika bila kuangalia nyuma yako wanasemaje. Wewe ni kiungo cha kanisa, na nataka ufanye hata yale ambayo mwingine ameshindwa kuyafanya. Kuna watu wanategea hata kanisani eti nitafanya mimi tu. Bwana amekupa nafasi hiyo, fanya. Kama kuna kiungo kinazembea kufanya, fanya ili kuziba pengo hiyo. Fanya kama hautafanya, maana Bwana amekupa neema hiyo. Figo inafanya jitihada kukompensate kazi ya figo ya figo ile nyingine iliyofeli, ni kwa sababu inajua nikizembea na mimi nitakwenda huko. Figo ikizembea itasema mimi kazi hauwezi ifanya, na yeye baada ya muda atafeli. Kufeli kwa kanisa au mwili wa Kristo, kama utafanya kazi kwa kutegeana, tutafeli. Hata kama ni mambo tunayopatana kuyafanya, tukifanya kwa kutegeana tutafeli. Mungu ameweka vipawa ndani yetu, na usijisikie kwamba wewe kama ni mnyonge sana. Nataka nikutoe huko kwenye unyonge. Anasema kile kinachoonekana hakina thamani, Bwana alikifanya kiwe thamani zaidi. Inferiority, ile kujisikia wewe kama ni mnyonge kabisa. Mwingine anajiona mnyonge hata kwenye familia, hakumbuki kumbuki hivi. Ninapoongelea kiungo cha kanisa, hata tunaenda mpaka kanisa la nyumbani. Kuna wakati umekaa kama mnyonge. Wapo wamama wamekaa kama wafungwa nyumbani, mnyonge, anaona hoja zake hazisikilizwi na mume wake. Lakini kumbuka ya kwamba ana nafasi kama kiungo cha mwili wa Kristo katika familia. Una nafasi katika familia yenu, una nafasi katika kanisa la nyumbani. Acha kujidharau. Hata watoto wengine wakati mwingine wanaonekana kama hawana mchango wowote katika familia, hawana kitu kilichowekwa ndani yao, lakini kumbuka ndani yake kuna kipawa Mungu amekiweka. Kuna kipawa na ana nafasi ya kufanya kama familia. Na sisi tu familia ya Yerusalemu, Bwana ana nafasi ya kufanya kupitia wewe. Hata kama unaonekana ni mnyonge, hutambuliki sana kwenye kundi unalojumuika, unaonekana ni mnyonge, na kuja kuondoa matabaka haya. Asubuhi ya leo ninaondoa matabaka hayo yaliyojengeka kifikira kwamba wapo walio bora, wapo walio wa thamani, wapo walio wazuri. Wote tu sawa mbele za Bwana. Bwana anataka tutumie kama tulivyo, kama tukionekana ni wanyonge, lakini katika unyonge ule Mungu anataka tutumie.
Mungu aondoe matabaka ndani yetu, matabaka katika familia zetu yanatukwamisha kuendelea mbele. Heshima kanisani, unaweza ukaonekana kama huna heshima, hata kwenye kundi lenu ukaonekana huna heshima, na kwa wakati mwingine mgawanyiko wa kumwona mmoja ni bora zaidi, mwingine si bora zaidi, lakini naitwa mwili wa Kristo. Nataka nikuondoe kwenye dhana hiyo. Na kama wakati mwingine wewe mimi nilikuwa najisikia kuna maeneo nilikuwa najiona kama siwezi hivi, lakini baada ya neno hili nikasema kumbe ninastahili kufanya kwa kiwango kile ambacho Bwana ameniruhusu nifanye. Matabaka kanisani, matabaka katika huduma zetu. Mwingine anaonekana ni bora zaidi, mwingine anaonekana hafai, yanaleta mgawanyiko, lakini mwili wa Kristo haufanyi kama hivyo unavyofikiria. Macho yakisusia kwamba sisi hatumtaki mikono, basi ataangalia chakula hata kila. Macho, chakula hicho hapo, mikono na yeye anasema si umesema hutaki. Na baada ya muda atadhoofika, hataona, kwa sababu wote wanategemeana. Yaani mwili ulivyotengenezwa kama kanisa lingeelewa tukatembea katika mfumo wa mwili, tusingekuwa na mgongano, tusingekuwa na kuumizana. Ukijikuta hapa mwili, yaani tayari mkono unasema hapa kuna kisiki, kakitoe. Kuna mwiba umechoma, katoe. Mkono hauwezi ukasema yeye miguu jisaidieni huko. Kuna watu wanafurahia shida za watu, watu wanafurahia mateso ya watu. Wewe ngoja tuone, alikuwa anajiweka kimbele mbele, ngoja tuone. Na sasa hivi maji yako hapo, yuko anasimulia ameokoka, na anayemsimulia aliyeokoka mwenzake, maji yako huko, sijui atatokaje. Badala ya kusikia kuumia, Mungu atusaidie sana. Kanisa linabaki linashangilia kuona dhehebu au kanisa lingine linapita kwenye mapito magumu, linashangilia. Nasema haya, safari hiyo wamepatikana kwenye 18 wameingia. Mwili hauko hivyo. Ukisikia meno kuna kitu kimeingia, unakula, mkono unamwambia hebu katutolee. Ina maana ulimi umeshindwa kutoa. Kuna wakati utatembea kwa ulimi kukitoa kilichoingia kwenye meno unashindikana. Baadaye unamwambia mkono, hebu tusaidie ututolee. Kwa nini ushirika huo haupo kanisani? Malumbano, malumbano kwenye kwaya, malumbano kwenye umoja, malumbano viongozi, malumbano, kwa sababu hatufanyi kazi kama mwili wa Kristo. Familia malumbano, mwingine anaonekana ni bora kuliko mwingine, si mwili anaosemea Kristo. Haleluya, haleluya. Ndio maana ameanzia na kuelezea karama, amezielezea karama 9 ambazo zimeainishwa na mwandishi ameziweka kwenye magrupu matatu. Akaweka grupu la kwanza karama zinazohusiana na nguvu, na kuna kundi lingine ambalo akaliweka karama za maarifa, lakini pia akaweka kundi lingine karama za kunena. Aliziweka hizo, lakini mwishoni kabisa tuliposoma mstari wa 11 anasema alizigawa kwa kila mmoja kama Roho apendavyo. Ujue ya kwamba kile Mungu alichokupa wewe amekupa Mungu kama apendavyo. Kwa nini usikitumie hata kama ni kidogo? Kwa nini usikitumie kwa ajili ya Bwana? Ufahamu wako kwenye familia.
Ufanye sawa sawa na jinsi Bwana amekuwezesha. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu anatupenda sana. Na laiti kama tungelifanya kama maelekezo Mungu anayotaka, tungekuwa timu moja. Kanisa leo halitembei katika timu kama timu moja. Kanisa linatembea kwenye matabaka. Yeyote anayepitia maneno haya kupitia YouTube hii, yawezekana na yeye yuko kwenye kanisa, lakini ajue wakati tulio nao makanisa mengi yanatembea kwenye matabaka. Tabaka lililo la juu, tabaka la kati na tabaka la chini. Watu waliodharauliana, watu wanaovutana, timu moja, lakini ndani ya timu sio timu moja. Familia isipokuwa timu moja, mwingine anavuta kuelekea mashariki, mwingine magharibi. Usitegemee mtaondoka mahali mlipo, mtachechemea miaka na miaka mko mahali pale, kwa sababu timu imeharibika. Na mwamuzi wa kweli ni Kristo Yesu. Akiingia kwenye familia yenye mkutano, akiingia kwenye kanisa lenye mkutano, Bwana anatengeneza. Mtavuta kuelekea sehemu mnayotaka mvute, ndipo mtakapoona mafanikio yanakuja mbele yenu. Tunayazuia mafanikio kwa sababu ya mkutano. Napoongea hapa, piga taswira ya familia yako, piga taswira ya huduma unayoifanya. Je, mvutano mlionao utawapeleka mahali mnapotaka kufika? Kundi lolote linapokuwa na mvutano, mjua hamtafika mahali mlipokusudia, maana hamfanyi kama timu, hamfanyi kama mwili wa Kristo. Mungu wetu atusaidie. Vipawa hivi akavieleza Paulo, akasema hivi vipawa vipo kwa kanisa, na akasema vitakeni sana. Natamani Mungu atupe vipawa vya Roho Mtakatifu, maana ndani yake vinatengeneza umbo la mwili wa Kristo. Ndani yake kuna macho. Tunapotaja manabii, tunataja karama ya uonaji. Bwana akiachilia karama ya uonaji, Bwana akitembea kanisa linakuwa na muonaji. Mambo yaliyofichika, yaliyofanyika jana, yaliyofanyika leo na yatakayofanyika kesho, Bwana anayaachia wazi. Ndio mwili wa Kristo. Roho Mtakatifu na karama zake vinapotembea kanisani vinafananishwa na mwili wa Kristo na viungo vyake. Karama za uponyaji na miujiza, karama hizi zinapotembea kwa kanisa, tunaposema karama ni vipawa, kweli tutaombea wagonjwa wote, lakini tunapofika kwenye karama ya uponyaji, siku moja nitakuja nifundishe vizuri moja mpaka jingine. Leo nimelichomeka hapa ili nilinganishe, nioanishe mafundisho yanayohusiana na mwili kama viungo ambavyo vinatakiwa vishirikiane, lakini nimelichomeka. Nitakapopata neema ya kusema kama lilivyo. Karama, mtu wa karama ni tofauti na ile kuombea kama tunavyoombea. Na mtu karama ya imani inayotajwa na yenyewe ni tofauti na imani tuliyo nayo. Yeye anaamini na akiamini anakiona kinafanyika, yaani kabla hakijafanyika anakiona kinafanyika. Kwa hiyo hata anapokwenda kuombea, yeye tayari ameshakiona kimefanyika, na humuondoi kwenye Na mzee mmoja ni marehemu Mabondo, hawa ni Mabondo. Ilikuwa ukipeleka mtu mwenye shida yote ile, anakupeleka ofisini kwake kama ilivyo ofisi ya mchungaji pale, anakuambia kaa hapa, anachukua historia yako kama ni ya mapepo majini, anachukua maelezo mengi unavyoumwa, baadaye anakuambia sasa tunataka kuomba Mungu. Akianza kuomba, kwanza anayaamuru yasipige kelele na wala yasimgaragaze na wala asichukue muda mrefu, kwamba mpaka koo likapalama. Kwa hiyo ataongea kama naongea na mtu aliye mzima tu, anawaambia mliomo ndani humo, sasa hivi ni wakati wenu wa kuondoka, nataka muondoke na wala msipige kelele wala kumwangusha, muondoke kama mlivyo. Wanaondoka mapepo na majini, mgonjwa akadondoka wala hajafanya chochote kile. Hiyo ni karama ya uponyaji. Sasa ukimkuta wa karama hiyo, usiseme yeye ni bora kuliko wengine. Ni kipawa ambacho Mungu amempa ili kifanye kazi kama kiungo, kiungo cha mwili wa Kristo. Karama zile zitafanya kulingana na Mungu alivyogawa, na kuwepo kwa karama sio ubora wa mtu yule, bali ni Mungu amegawa. Sasa matabaka yanayokuwepo katika kanisa yanaweza yakawa yanatupelekea kwenye ubora zaidi, na mwingine sio bora zaidi. Kienda kwenye familia mwingine ni bora zaidi, huenda ni bora kwa sababu anaingia kwa uchumi mkubwa, huenda anachangia kipato kikubwa kwenye familia, anaonekana ni bora zaidi. Hata kanisani mwingine anachangia mchango mkubwa, anaonekana kama ni bora zaidi. Lakini ubora anaosema Mungu na kwa kanisa la Korinto, usamani anaosema ni wa kiungo kufanya kazi kama Mungu alivyokiamuru kufanya. Ndio umeamuriwa ule na useme maneno, lakini ukisha kula kile chakula kiende sehemu kwanza kikaguliwe kabla kijaingia kwenye mzunguko. Nilitaka hapo niseme kidogo. Ukila chakula hakikimbilie kule kunakokwendana kule, kinapita kwanza kwenye ini. Ini huo ni mwasta. Kama hapa ni nini hapa, nyaya zote zinapita kwenye nini? Nyaya zinapita wapi hapa? Ili fundi mitambo zinapita wapi? Kwenye mixer. Kwa hiyo ini ni kama mixer. Kwa hiyo ukila chakula hakiendi moja kwa moja kwenye damu, sijui ukapata nguvu, kinaenda kwanza kwenye mixer, kinaangalia nani anafaa aendelee, nani hafai. Anayefaa kuendelea anaruhusiwa kuendelea kwenye damu, asiyefaa utakuja umuone huko, utakwenda kumuona mkisema naenda kurekebisha tai kule, ujua huyo unaenda kumtoa ambaye hafai, haihitajiki mwilini kwa wakati ule. Kuna wakati mwingine kiwango kile ambacho kimechukuliwa, kingine ambacho hakitakiwi kinaruhusiwa kitoke, lakini si kwamba labda kingehitajika. Umeshawahi kujua wewe kila masukari mengi unaenda sana kule, kinywa sukari, hata kama sio chai, sukari, kinywa sukari nyingi, sio kwamba ndio sukari itaongezeka. Yule mixer atasema mimi sukari yangu ninataka hii tu, ile inayobaki nendeni kule muipeleke, itapelekwa. Kwa hiyo itakuwa saa unatoka kule unaenda, inakuambia sukari sisi hatutaki, tumeenda, unapeleka. Kwa hiyo Mungu anatengeneza ushirikiano wa mwili kiwango kikubwa. Kwa nini kanisa tunakuwa Feri alikuwa anajitahidi kuwasomesha. Tulijua tu fulani hatafika mbali. Roho hiyo Mungu anaikataa. Anataka ushirikiano wa kanisa uonekane kama mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo unajengwa kwa kushirikiana. Mimi hata kama sitafika mahali ulipo, nikipata taarifa mbaya yako sijawahi kufurahia. Nikisikia tu mshirika, wakati mwingine hata jina naambiwa nashindwa kulielewa, mko wengi, naanza kutafuta picha, naomba mtu hebu nipe picha yake ikoje. Lakini hata wakati naitafuta picha, huku mimi na moyoni mwangu naumia kwa sababu ya taarifa mbaya. Kama ni taarifa ya kuugua, kama ni taarifa ya kuanguka dhambini, nasikia kuumia, sifurahii, maana najua yeye ni kiungo kwa kanisa. Mwimbaji mmoja akasema, usifurahi ndugu ukifanyaje upatapo nini? Usifurahi. Usifurahi juu yangu ninapopata matatizo. Furahia matatizo ya mwingine kanisani, na ujue ya kwamba sisi watakushangaa sana watu wa mataifa unapofurahia tatizo la mshirika wako na mshirika mwenzako, unafurahia vipi? Bwana yule alianguka dhambini, yule alikuwa tapeli tu. Sikia kuumia. Kiungo kimoja kinapoumia, sikia na wengine kuumia. Hebu nimalizie jambo hili lenye msisitizo zaidi. Kanisa ni mwili na unavyo viungo vingi kama tulivyoona, lakini kanisa tujifunze kufanya kazi kwa kushirikiana, tusiwe na faraka au matabaka. Nasema na kanisa la Yerusalemu na kote watakaposikia, kanisa ulimwenguni kote. Ukisikia kanisa la kiroho, siku moja nasikiliza taarifa ya habari, naona kanisa mchungaji mmoja kwamba amehusishwa na wizi kwenye jumuiya yetu ya CPCT, makanisa ya Kipentekoste. Tukamwomba mwenye kanisa hilo atuambie vizuri, maana tunasikia vibaya, sura ya kanisa imeharibiwa, kusema mchungaji kaiba, wizi tena wa silaha, wizi wa gari. Baadaye tukasikia taarifa wajitokeza wenye kanisa hilo wakasema yule hakuwa kiongozi wa kanisa letu, kanisa limtambui. Kwa hiyo shitaka linaloendelea kule, muondoe hilo jina. Walikuwa na maana ya kwamba mwenzao kama angekuwa ni mwenzao, kanisa lilikuwa limeguswa, limeumia. Kwa nini uumie? Kwa nini usiumie unaposikia shida ya mwenzako? Tufanye kazi kwa kushirikiana, tusiwe na matabaka ya kiuchumi, hatulingani. Yawezekana Mungu amekutanguliza wewe na uchumi huo mzuri, lakini baada ya muda naweza nikapita juu yako nikakuovertake. Kwa sasa usinione kama sifai, usinione kama sina faida, usimwone mwenzako hana faida. Ana faida katika kiungo cha mwili. Mungu wetu atusaidie sana. Utajua tu kama watu wanasikiaga kupungukiwa mwenzake akiondoka.
Wewe fanya tu katika familia yako, aondoke aidha mama aende safari, utaanza kuona kama baba anajua umuhimu wa mama. Utaanza kuona namna anavyoonyesha ishara ya kuhitaji kuwepo arudi, anaumia kutokuwepo kwake. Vivyo hivyo baba akiwa yupo, mama utamwona anaumia kutokuwepo kwake. Lakini yawezekana wapo watu ambao akiondoka ndio anafurahi, afadhali. Hivyo utakaa siku ngapi? Siku 5 tu utarudi. Lakini siku hiyo ungeenda na kwa fulani kwa aone, anaona zisogee sogee siku za likizo na mapumziko, maana ndani hakukaliki, kuna matabaka ambayo yanamuumiza. Mungu anataka tuwe viungo vinavyoshirikiana, watumishi wa Mungu washirikiane, makundi ya kwaya yashirikiane, waeneza injili washirikiane, wamama washirikiane, wababa washirikiane, vivyo hivyo kanisa lishirikiane, matabaka yale ya kiuchumi yaondoke. Hata makundi yetu yasifanye kazi kwa kutengeneza matabaka. Paulo alionya katika kanisa la Korinto lilikuwa na matabaka haya, na Mungu kama angekuwa anafuatilia matabaka, Petro asingepewa ujumbe ya kwamba kanisa langu nitalijenga juu yako. Mwanafunzi aliyekuwa anapendwa na alikuwa na ukoo na Yesu alikuwa ni Yohana, lakini shangaa, wakati anataka kuondoka, anamwambia Petro, juu ya mwamba huu, juu ya imani yako Petro, nitalijenga kanisa. Alikuwa anamaanisha ya kwamba hana matabaka ya udugu. Haijalishi Yohana alikuwa na udugu, lakini anaona kile kilichowekwa kwa Petro, haijalishi anaonyesha udhaifu mwingi, lakini alikiona ndani ya watoto wako kuna vipawa Mungu ameviweka, na ndio wakati mwingine vinakufanya uonekane kama familia yenye maendeleo, na kuna vipawa vingine umevizima na umeviona kama havifai, lakini vitumie katika udogo wake. Mungu atakutoa mahali ulipo. Mahali palipo na matabaka hakuna uwepo wa Mungu. Na kila kazi mkianzisha lazima iwe ni ngumu sana. Sasa tutajipima hata kwenye kazi za ujenzi. Tukifanya kazi kama mwili wa Kristo, zipo kazi tutazifanya kwa urahisi sana. Ni kwa sababu kila mmoja atavuta kuelekea mwelekeo ule ule. Lakini tukiwa na mvutano hatuwezi kuendelea. Mungu wetu atusaidie kwa ujumbe huu wa leo. Somo hili, kila ambacho nimeona kiliniumiza moyo wangu, nilionyesha watu wawili wa jinsia moja, na ni binti na mwanamke, binti na kijana wa kiume, wanalishwa vitu. Ilianza kwa kike, nikaona nalishwa kitu, na baadaye nikakibaini kitu kile ni kama chembe chembe za misumari. Wakati analishwa na yeye hakutaka alishwe, akaanza kukitoa, na kimbia nikamsaidia kukitoa, nikakuta akasema tayari kimeshakimeza. Wakati naangalia hii naona huyo binti, baadaye nikaona hiyo sura tena ni ya kiume.
Nikaendelea kusema ni nini hiki kinanitokea wakati naelekea kwenye madhabahu. Sema kuna watu wamelishwa vitu bila kupenda, na nikaambiwa madhara yake yanaweza yakaharibu mwili na mfumo wote wa mwili. Naweza ukalishwa kitu na madhara yake pengine ukawa tasa katika maisha yako. Sasa wakati najiuliza nifanye nini, nilichoambulia ni kuomba Mungu. Nikasema madhara yaliyokusudiwa yasitendeke. Leo usiku nikakumbushwa tena habari hii. Nikasema pamoja na kuomba, nitaka niombe kwa ajili ya jambo hili. Kuna vitu ambavyo umewekewa ndani, huenda katika ndoto, lakini hicho kitu kitaleta madhara katika maisha yako, na madhara hayo yawezekana usiyaone sasa, lakini kitaendelea kuumiza mifumo yako, mifumo ya kimwili, lakini pia mifumo ya kiroho. Mwili una mifumo yake, lakini na roho pia ina mifumo yake. Niombe praise tuimbe wimbo wa kuabudu kwa ufupi, na baadaye tumalize ibada yetu. Niombe kwa sababu ya watu hao, lakini sizuilii kama kuna watu wana mahitaji mengine ya kuumwa. Tumeagizwa tuombe kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali, na ibada ya leo usiondoke kama ulivyo. Bwana aweze kukuhudumia hata katika maisha ya mwili. Lakini vipaumbele vyangu ni kuomba kwa ajili ya kila ambacho Bwana amenionyesha. Natamani kisiwepo katika maisha ya watu hao waliokutana na shida hii. Naomba tusimame kanisa na tuabudu wimbo wa kuabudu maombi. Unaweza ukafika hapa mbele tukaomba pamoja na wewe, na Mungu atakwenda kukutana na wewe katika ibada ya leo. Haleluya. Inawezekana hata katika mahubiri haya umekuwa ukijisikia kama mnyonge sana, unaonekana kama maeneo fulani unakwaya. Bwana yuko tayari kukuinua. Bwana yuko tayari kuweka ulinzi wako wake tena. Unaweza mkasoma.
Tuelekeze mikono juu yao. Hata kama hujafika mahali hapo, ombea roho hiyo iliyopandikizwa kupitia ishara hiyo niliyoisema. Mungu akasimame katikati ya kizazi tulicho nacho. Pando lolote alilopanda shetani, Mungu anasema pando asilolipanda Baba wa mbingu huling'oa. Kile kilichoingia kwa kutaka au kutokutaka, Bwana atakwenda kuking'oa. Hakitaleta madhara tena katika mifumo ya kiroho na kimwili. Yaliyotarajiwa hayatafikiwa matarajio hayo, maadamu Baba wa mbingu amejionyesha wazi. Elekeza mikono juu ya ndugu hao na tutaomba kwa ajili yao, lakini na mahitaji mengine ya magonjwa. Baba uishie milele, ninakushukuru maana wewe ni Mungu unayetuhudumia. Oh, mbingu zako hazijanyamaza kimya. Miaka kadhaa iliyopita ya
Na iharibu katika jina la Yesu. Na haribu uliingia katika kinywa ukatoke sasa
katika jina la Yesu, kilichokusudiwa juu yake, kilichokusudiwa juu yao
kikashindwe.
Inawezekana wako wengine ambao wamelishwa vitu vibaya mioyoni mwao, wamelishwa vitu vibaya katika vinywa vyao. Kwa jina la Yesu aliye hai, nang'oa katika jina la Yesu, nang'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Baba wa mbingu na nchi, hata kama yako magonjwa, maradhi yameingia kama pando la adui, yameingia kama pando la adui, kwa jina la Yesu aliye hai, na kuamuru toka, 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 toka. Yesu akukemee, Yesu akukemee. Pando lisilopandwa na Baba wa mbingu ling'oke, magonjwa yaondoke, mateso yaondoke katika jina la Yesu aliye hai. Maeneo ambayo Mungu pengine walikuwa wanajiona hayafai, waweke kufaa tena. Yesu aliye hai, Bwana rudisha thamani kwao, thamani ya kimungu rudisha kwao, rudisha thamani kwa mama huyu, rudisha thamani kwa baba huyu, rudisha thamani kwa binti huyu, mahali popote alipoonekana na Bwana, Bwana Yesu kaingie kati, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana, asante Bwana, nakushukuru Bwana, wewe uliyonipa nami nimewapa watoto wako, ulionipa ukanijenga mimi kwanza, nami nimewapa watumishi wako. Asante Bwana, liponye kanisa la Yerusalemu, ponye kanisa la Yerusalemu, ondoa roho ya matabaka katikati ya kanisa lako. O Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, o Bwana wa Bwana, tupe roho ya kushirikiana, tupe roho ya kushirikiana, unatuagiza tupe roho ya kushirikiana katika jina la Yesu. Hatutakuwa na faraka tena Baba, katikati yetu tusaidie Bwana, bado tuna safari ya kukungoja wewe, tusaidie Bwana, tusipopatana njiani hatuwezi kuingia katika ufalme wako. Tusaidie, usaidie kanisa lako, usaidie watumishi wako, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Wewe unaweza, wewe unatosha, katika jina la Yesu, katika jina ya magonjwa, roho ya mateso, oh, katika jina la Yesu ikawaweke huru. Asante Bwana, achilia neema yako kwa watu wako. Oh Bwana wa Bwana, watasikia baraka zako, wasijione tena wafai, wasijione tena wapweke, bali Mungu kasimama pamoja nao. Pengine katika maeneo wanayoishi, Yesu kasimama pamoja nao katika jina.
Yote naomba katika jina la Yesu. Amen.
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi ya shangwe kwa mchungaji wetu. Mchungaji, tunashukuru sana kwa maneno mazuri yanayotuelekeza kushikamana na kushirikiana katika kujenga mwili wa Kristo. Bila shaka kila mmoja wetu amepokea kwa nafasi yake, na ni kazi na wajibu wetu kuyafanyia kazi maneno.